Umeme wa kutumia maji ni cheaper kuliko umeme wowote. Umeme wa kutumia hydroelectricity power wa maji unalipa shilingi 36 per unit. Umeme wa jua na upepo unalipa shilingi 114.2 kwa unit. Umeme wa gesi unalipa shilingi 118 per unit. Umeme wa thermo kutoka ardhini pale unalipa shilingi 114.2 mpaka 206 per unit. Umeme wa mafuta unalipa shilingi 547 per unit. Ukishakuwa na option hizo za kutumia hydroelectricity power, Stiegler's Gorge inatoa megawatts 2100 na actually katika evaluation inaweza ikatoa mpaka megawatts 2400. Luigi kule nani Njombe inatoa megawatts 358 na vyanzo vingine vingi profesa amevitaja hapa. Ndio maana tukaona tuanze na Stiegler's Gorge. Wapo watu na wengine wametumiwa, na mmoja aliyeandika ripoti ya environment ni profesa mwenzenu. Na ndio maana nataka kusema kwamba saa nyingine wasomi wetu wana matatizo. Analipwa study kule, anafanya kwa interest ya wale waliomfadhili badala ya kuangalia Utanzania. La ardhi asilimia 32.5 kwa ajili ya environment na kutunza wanyama na kadhalika ni Tanzania. Na kuna maeneo mengine tunataka yatangazwe mwaka huu matano, nayo yawe national park. Nafikiri ni Biharamulo Reserves, Burigi na kadhalika, yako kwenye process. Kwa hiyo kwenye masuala ya mazingira hayupo wa kutufundisha duniani, lakini ni lazima kile tunachokifanya tuangalie pia interest za watu wetu. Maeneo haya tumekuwa nayo, lakini tangu enzi tupate uhuru Watanzania walikuwa milioni 10, ng'ombe zilikuwa milioni 9. Leo ng'ombe ziko zaidi ya milioni karibu 30. Watu tuko milioni 55. Mbuzi wameongezeka. Activities za kilimo zinategemea. Huwezi ukakaa tu umereserve, umereserve, umereserve wakati watu wanapata shida ya kupata umeme. Haya maeneo 32.5% tuliyo reserve watayavamia kukata kuni kwa ajili ya kupata kuni, kwa sababu matumizi yao ni mkaa. Kwa hiyo ni lazima uwatafutie alternative itakayosaidia kuyalinda hayo mazingira. Otherwise tukiwaambia siku mbili kuvamia lile pori la Selous hutaliona, na wanachopigia kelele kukilinda hakitakuwepo. Ndio maana tukasema tunatumia only 2.8% ya eneo la Selous ambao ni zaidi ya nchi kadhaa, tupate 200, 2100 megawatts, tuwasaidie hawa wanaokata miti wapate umeme. Na tukishakuwa na Stiegler's Gorge, ule umeme utashuka bei. Badala ya kuuza kwa senti 11 per unit, tutashusha bei kwa sababu tutakuwa na extra umeme ambao unakuwa produced kwa shilingi 36 per unit. Lakini tukishakuwa na hiyo hydroelectricity power pale tukaijenga, itatengeneza reservoir ya maji ambapo hata wale wanyama wanaowindwa including tembo watakuwa na eneo moja la kwenda kunywa maji badala ya kuzunguka Selous yote. Lakini tutaongeza fishing industry pale. Mtera haikuwa pale, Mtera haikuwa na watu wengi hivyo wakati inajengwa. Tutakuwa tumetengeneza activities za Watanzania kutengeneza pesa. Lakini kwenye lower side ambapo maji mengi yanapotea kwenda baharini, tutafanya irrigation. Hii yote ni faida, na patakapokuwa na maji Hata ndege watakuja kuzaliana pale, watalii watakuja.